Bado tunaendelea na Bwana Lazaro Mwanyika, tukiendelea na kuangalia namna gari yake ilivyoweza kuundwa. Bwana Lazaro, tungependa utuelezee kidogo mechanism au namna gari hii inavyoweza kufanya kazi.
Sawa, labda tu nitoe maelezo gari inaweza kuanza kufanya kazi. Yaani mfumo wake kwanza ni mfumo wa gari kama gari la kawaida unavyoendesha gari, lakini usishangae kwamba hii gari niliyotengeneza ni engine ya pikipiki. Sasa unaweza kusema kwa labda kuna kitu kikubwa sana hapa, nitakuelekeza tu kwa ufupi uweze kuelewa. Yaani maana ukipanda hapa, unavyopanda unaingia kama gari kama kawaida, unafunga mlango wako, unakanyaga clutch kama kawaida, unashika ufunguo kama unavyowasha gari vile vile, unafungua na kuwasha, unawasha kama gari na accelerator kama unavyoona hapo chini, unawasha kama gari na kutoa. Ukishaingiza kanyaga clutch na ushika kanyaga mafuta, unaingiza gia kama gari vile vile. Ukishaingiza kama gari unaingiza, unatoa vile vile, yani mfumo kama wa pikipiki inavyotoka taratibu, basi vile vile unatoa taratibu, hivyo vinaanza kuondoka inavyotembea. Hapo huo mfumo ni mfumo wa injini ya pikipiki, sio ya gari. Ina maana kwamba unavyoona hapa, hii ni gia ya kuingizia gia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Unaingiza kama kawaida kama gari, lakini sasa ni tofauti mfumo wa gari unafanya kuchezesha, lakini hii unanyosha kama unavyoingiza kwenye mguu kwenye pikipiki, lakini unatumia mkono. Hii kunachoona kidogo hapa ni kwa ajili ya reverse. Nikipiga mbele hivi inapiga reverse, nikiachia maana yake inaenda mbele. Lakini nikipeleka mbele kwenda mbele kule maana yake inarudi nyuma, lakini nikiachia kilala chini maana yake inaenda mbele kama gari kama kawaida. Na wewe unajiuliza engine ya pikipiki reverse inapatikaneje? Kweli niseme kweli, hii ni akili yangu mwenyewe, hawezi mtu kafikiri na hawezi akajua. Ukitaka basi tutakuja nitakuelekeza kwa wakati mwingine. Ngoja nikuonyeshe tu labda kitu gani kilichofanya reverse iweze kutembea. Nitakuonyesha tu kwa kidogo uweze kujua huku nyuma. Hiki hapa ni kama gearbox ambayo unakuta ndani ya gari, ambayo ipo ndani ya gari. Sasa mimi nimeibunia nje ya engine ya pikipiki, lakini sitakueleza sana kwa sababu ni vitu vya vizito sana, ni kazi ngumu sana. Lakini kama unachoona hapo ndio hiyo inapiga reverse. Engine ya pikipiki unaona iko mbele, iko mbele hapa, lakini iko hapa nyuma. Hii ndio inasababisha kupiga reverse na kwenda mbele. Maana yake engine ya pikipiki haina reverse. Hii nimebuni mwenyewe tu kwa akili zangu mwenyewe.
Okay, asante sana. Na pia hapo hapo kwenye ufanyaji wa kazi, tungependa tufahamu kwenye upande wa system ya umeme kidogo, manake nimeona kama muda fulani ilikuwa inatuashia taa hivi.
Aha. Ni kweli sisi tuna umeme, nimetumia mfumo ule wa pikipiki lakini nimeuboresha. Hapa kila kitu hadi indicator, japo indicator sijafunga lakini mfumo wake upo wote kwa sababu sijakamilisha. Taa inawaka vizuri, honi inapiga, starter kama nilivyopiga pale uliona pale mwanzo nawasha kutumia kama gari, sio kutumia kiki wala sio kubonyeza kama pikipiki. Unawasha kama gari na taa zinawaka, mfumo wake uko vizuri. Hapa tuna vitu vichache bado sijaongezea indicator na nini, lakini vyote mfumo wake upo na nimeubuni umekaa vizuri, ila tu bado sijaukamilisha kukaa vizuri. Lakini taa za mbele za kutembelea usiku zinafanya kazi. Hata ukiwasha unaweza ukaona kidogo, maana taa ni hizi hapa. Ukiwasha hapa utakuta ziwake, japo ni mchana, utakuta zinawaka. Onyesha. Usimuona ile kama kule ndio inaonyesha zaidi, maana kwa sababu ni mwanga jua, inaonyesha vizuri hizo zinawaka. Oni inapiga vizuri kabisa, unabonyeza kama kawaida kama gari.
Okay, asante sana. Na pia napenda tufahamu kwa uundaji au ufundi huu ni kitu gani kingine ambacho unaweza ukaunda endapo utapewa vifaa?
Aha, yani niseme kweli idea yangu kuna vitu vingi za kuunda. Yani mimi hata ikiwa labda mashine ya kupigia mahindi au mashine mbalimbali ambazo watu wanahitaji kwa ajili ya kufanyia kazi maendeleo, naweza nikaunda. Unaona, hata pikipiki kubuni, kuna idea fulani nayo ya kuunda pikipiki moja muundo fulani kwa ajili ya mizigo, lakini tofauti na pikipiki za kawaida. Hiyo ni idea yangu mwenyewe ipo kwenye kichwa changu, lakini pikipiki nzuri sana ambayo nimefikiria kwenye ufahamu, lakini ina uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi. Zaidi ya hapo, na kuna vitu vingi ambavyo nimefikiria hivi ambavyo vingine naweza kutaja kwa sababu wengine wameshavitengeneza, lakini mimi kuna kitu nakifikiria kutengeneza ambacho wengine hawajawahi kutengeneza.
Nawadha kutengeneza, lakini vitu vyote naweza kutengeneza, ni rahisi, sio ngumu, kwa sababu kama nimeweza hiki, hivi vingine ni rahisi, kwa sababu nimeangalia, nafanya kuiga tu, kwa sababu vimeshatengenezwa, ni rahisi sana, hawezi kutengeneza. Natamani sana nipate msaada wote au kampani yote kunisaidia ili kwamba hata nisaidie vijana wengine, kwa sababu nashindwa kuwasaidia, sina chombo. Nikimpeleka kijana kufanya kazi pale akaenda kutumia exo ataona kama nampa adhabu, lakini kuona mashine, vitu vya kukatia katia vile vya kisasa, mtu anakubali kuja kufanya kazi. Hata kijana wanahamasika, wengi wanajibuni kuwa na akili nzuri ya kujituma na kupata pesa. Asante.
Asante sana. Na pia tukiachana na changamoto ya mtaji kwa ajili ya vifaa, ni changamoto nyingine ipi ambayo unakutana nayo katika shughuli zako hizi za ubunifu?
Niseme kweli changamoto kubwa sana ya ubunifu, mimi niseme kweli ambayo ni tesa sana sana zaidi ni kupata vifaa. Vifaa kweli nina changamoto kubwa ya vifaa, yani ninavyotumia nina shida sana. Mbona unaweza kusema sasa hii anateseka hivi mpaka unatumia gharama kubwa, unapata shida, unapata maumivu kwa ajili ya kazi. Unaona? Bora kuacha tu, maana unaumia sasa mpaka najikata kwa sababu natumia vitu vyenye shida zaidi. Na kitu kingine, changamoto ndogo niseme labda katika mazingira ya nyumbani. Unajua changamoto niseme hii, nasema changamoto mimi kwangu basi sijaona changamoto nyingine kubwa zaidi kwa sababu kinibuni mwenyewe. Upande wa familia kulikuwa na shida kidogo. Mama kupenda akasema, wewe unatengeneza kitu ambacho baadaye kitaleta hasara tu, hakina faida. Unaona? Kweli hii nilipata shida sana katika mateso katika familia. Mimi naona changamoto kwangu ni hiyo. Lakini kwa huko nje changamoto haipo. Ila changamoto kubwa nasema ni tatizo vyombo. Lakini kwa mama, unajua kina mama pia. Yaani wanafikiri mtu anaanza katakata machuma, baba mzima kama unakatakata machuma, unashinda pale unakata mara uchomelee, mara siku macho anauma, asema wewe utakuwa kipofu. Ndio sema changamoto, lakini sina zaidi hapo. Changamoto kubwa sana ni kupata vyombo. Nikapata vyombo, najua hayo yote yatakuwa yametoweka na kutokuwa salama. Niseme tu hivyo. Sina changamoto zaidi kubwa zaidi hapo.
Asante sana. Tumeweza kujifunza mambo mengi sana, ila kikubwa kwa upande wangu nilichoweza kukiona, nahisi kuna umuhimu sana wa kuwashika mkono watu wenye ubunifu wa namna hii, kwa maana tukiangalia vitu vingi sana tunaagiza kutoka nje, lakini kuna watu wana uweledi wa kuviunda wakiwa hapa hapa nchini. Natamani kwa zile taasisi kubwa ambazo zinahusika na kuwasapoti wale watu wenye vipaji maalum, na pia hata kwa serikali ambao kwa upande ule wenye uwezo wanaohisi wanaweza kumsapoti kwa namna moja au nyingine, waweze kumuunga mkono kijana mwenzetu. Yeye kwa upande wake amejitahidi sana mpaka kufikia hatua hii kwa gharama zake bila kushikwa mkono na mtu yoyote yule. Lakini naamini akipatikana mtu akamshika mkono anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi. Labda mwisho kabisa tungependa labda uweze kutaja namba zako za simu, ili kwa mtu ambaye ataweza kuguswa aweze kukuunga mkono.
Oh, asante. Nashukuru kwa jambo hilo kwamba mimi niseme tu na nawashukuru Tanzania kama mtakuwa mmeniona katika siku ya leo kwamba kama kijana mwenzenu ambayo nimefika sehemu nikaamua kubuni kitu, yani nimeona kwamba kwa ajili ya maisha duniani ili kwamba uonekane kuna kitu umekifanya kama akili na kutuma. Sasa niseme naomba tuniwape namba yangu ya simu pia kama mnaweza kunisaidia kwa vyote vile tutakavyokuwa navyo wewe. Ni 07 53 54 13 04. Narudia tena 07 53 54 13 04. Ndio hiyo namba yangu. Ninawategemea kama Watanzania, kama mtakuwa tayari kunisaidia, hata kama ni rais au waziri au nani yoyote utakayojisikia kunisaidia, natamani kusaidia jamii ya kijiji cha Mbwila, maana huku watu maskini sana, tuna shida. Lakini mimi nimeamua kubuni, nipo kijijini kweli kweli. Ukiangalia mazingira kijijini huku yanatisha, sio mazuri sana. Lakini mimi nafikiria nimefanya kitu kama hiki, basi naomba mnisaidie katika hilo. Nawaomba pia kama Wanatanzania wenzangu. Asante.
Tupo na mke wa Mwanyika, tunapenda na yeye atuelezee kidogo alivyoipokea idea hii ya mume wake kuanza kuunda gari mpaka ilipofikia hapa. Mama, kwanza ulipokeaje wazo ile alivyokuambia baba kwamba anataka aunde gari?
Wazo hili nilipokuwa naambiwa itengeneze gari, kwa akili yangu sikuweza kuamini kwamba angeweza kutoa kitu kama hicho na kikafanya kazi kikaendeshwa barabarani.
Na pia kwa mtizamo wako jinsi ufanyaji kazi wake ulivyokuwa, je, uliathiri kipindi anaunda gari? Je, katika ule ufanyaji kazi uliathiri kidogo katika mwenendo wa familia?
Ni upungufu kidogo kwa sababu sisi maisha yetu ni ya kwenda shambani, kwenda kulima, muda mwingi tunachitoa kwenda shambani. Hatuna kipato kingine zaidi ya huko shambani. Kwa hiyo kwa awamu kidogo, yani kwenda shambani Ilikuwa ni shida kidogo, kwa sababu muda mwingi anatumia kutengeneza, lakini shambani pia anaenda. Kwa hiyo ana balance muda wa kuja kutengeneza na muda wa kufanya kazi zake ambazo zinazohusiana na shambani.
Na pia neno la mwisho ambalo unaweza ukasema baada ya kuona gari imekamilika na inatembea na muda mwingine na kusaidia hata kubeba mizigo toka shambani, unapenda kusema nini?
Kwangu mimi binafsi nasema kwa sababu watu wenye vipaji kama hawa hawawezi kuinuliwa na serikali kwa sababu kama hawaonekani. Lakini kama wangeweza kuonekana, mimi ningetiwa support moyoni mwangu kwamba nasaidiwa, labda kuna watu ambao wenye vipaji vyao kama hivi wanachukuliwa, labda wanaendelezwa kidogo, moyoni mwangu ningeona kwamba kuna faida. Lakini sasa wanaachwa, wanabaki vile vile na vipaji vyao vinakufa. Kwa hiyo unakuta maendeleo yani kuja kuinuka inakuwa ni ngumu sana.
Asante sana. Haya ni maneno ya mama. Mwisho kabisa nipende kusema tulikuwa katika kijiji cha Mbwila na tumeweza kujionea mambo mengi sana. Na hii ni EM Online TV. Usisahau kutufuatilia katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la EM Online TV. Na pia usisahau kutufuatilia katika akaunti yetu ya YouTube kwa jina hilo la EM Online TV. Kinachotakiwa ukifika kule ni kusubscribe ili uweze kupata habari zetu punde tu zinapotumwa. Asante sana.